Mwema Yesu, moyoni mwangu yu mwema. Mwema Yesu, mwema Yesu, mwema Yesu, mwema Adonai, Yehova Shammah, yu mwema Yesu,
Aminia watu yako, ndoa yako, kazi yako, biashara yako.
mwema,
Aminia uchumi, kazi, biashara yako, aminia Mungu.
mwema Yesu, mwema Yesu. Nilidhani umesahau ulikoniwacha Yesu, kumbe ulikuwa umenifundisha. Baba umwema sana, yu mwema Yesu, yu mwema Yesu, yu mwema Baba, yu mwema Yesu, yu mwema Yesu, yu mwema Yesu, yu mwema Yesu, yu mwema Yesu,
Hey!
yu mwema Yesu, yu mwema Yesu, umekuwa mwema kwangu Baba, haleluya Baba yangu. Umekuwa mwema, umekuwa mwema kwangu wewe.
Katika
Jina la Yesu.
Amen. Hallelujah.
Amen.
Bendera ya Yesu.
Ipepee,
Bendera ya Yesu tena.
ipepee.
Happy new month. Ya mwezi wa nane, wa mwezi wa nane, wa mwezi wa nane.
Happy New Happy New
Hallelujah. Ni kwa neema rehema ndio umefika.
Amen.
Ni kwa upendo Mwenyezi Mungu umefika. Uko Jumapili ya kwanza ya mwezi wa nane.
Amen.
Kuna wengi wakuwezewa, lakini wamewezewa kwa sababu ya Kristo, kwa sababu ya neema ya Yesu, kwa sababu Yesu ndio njia pekee, yeye ndio mwamba pekee, yeye ndio kibali pekee, yeye ndio uwezo pekee.
Yes. Amen. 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 Yes.
Ukimwamini ndani ya moyo wako, ndani ya nafsi yako, anatenda makubwa, anatenda miujiza, anatenda ishara.
Amen. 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 Amen.
Hii mwezi wa nane, pokea mpaka mwezi wa nane, kibali ya mwezi wa nane, neema ya mwezi wa nane, baraka ya mwezi wa nane, ushindi wa mwezi wa nane, nguvu ya mwezi wa nane, upako wa mwezi wa nane, katika jina la Yesu.
Amen. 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 Jina la Yesu.
Ambia mwenzako, salimia mwenzako, mwambie pokea upako wa mwezi wa nane, pokea kibali ya mwezi wa nane, pokea neema na rehema ya mwezi wa nane, pokea maono ya mwezi wa nane, pokea vision ya mwezi wa nane, mwezi wa nane, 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 wa nane.
Pokea upako wa mwezi wa nane. Pokea kibali ya mwezi wa nane. Pokea neema na rehema mwezi wa nane. Pokea maono ya mwezi wa nane. Pokea kibali mwezi wa nane, nane, Amen.
Aliyekuwa nafikiri utafika mwezi wa nane umefika,
Amen.
na Mungu anatenda makubwa kushinda hata mwezi wa nane hii.
Amen.
Haleluya,
Amen.
amen. Ulikuwa umesahaulika, kila mara enda wanasema wakujui, ingine kujua sana, walifanya kama wakujui. Ule besti wako, ule switi yako, hali yako alikuwa amesema na gari tumepanga mwezi wa nane, mwezi wa 10. Saa hii amefanya nini? Amekuweka back out. Sikupenda kwako, lakini mwezi wa nane hata ishi utapigwa simu, mambo itakuwa mzuri.
Amen. Amen.
Haleluya!
Amen.
Kama ni promotion, kama ni kazi, kama ni elimu, kama ni uchumi, kama ni ndoa yako, tarajia mazuri kwa mwezi wa nane.
Amen. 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 Yes.
Tarajia ukumbusho Mwenyezi Mungu.
Amen.
Wakati Mungu anakumbuka, anakumbuka watu yako, anakumbuka ile ofisi, anakumbuka ile biashara, anakumbuka ile kazi, anakumbuka ile uchumi, anakumbuka mwili wako, anakumbuka watu yako, anakumbuka ndoa yako katika
Amen. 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 Jina la Yesu.
fungua moyo wako leo.
Amen.
Na Aliyekuwa anakuta pata kazi utaipata katika jina la Yesu.
Amen.
Aliyekuwa anakuta pata promotion utaipata katika jina la Yesu.
Amen.
Aliyekuwa anakuta utaendelee, utaendelee, utaendelee katika jina la Yesu. Aliyekuwa anakuta jengo utajenga katika jina la Yesu.
Amen.
Aliyekuwa anakuta nunua shamba utanunua katika jina la Yesu.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Aliyekuwa anafikiri mtoto amaliza muhula wa pili, anaenda muhula wa tatu, anafikiria atamaliza, atapita.
Amen.
Atapita.
Amen.
Atapita katika Haleluya.
Amen. Jina la Yesu.
Haleluya.
Amen.
Isaya 49:16. Isaya chapter 49 verse 16. Amini kwa hivyo mwezi wa nane yote ilikuwa imepotea inarudi, na yote ilikuwa imesahaulika, Mungu anakufanya wakumbuke. Na yule boss, ile tenda yako, unachukua pesa yako, ama ule alishinda kulipa pesa mahali pale, atakulipa. Na wewe pia ulipe. Kibarua unalipa pia. Amen. Amen. Mwingine akishapata majaribu kidogo tu, sasa kanisani siendi, siendi. Kaa, utajionea mazito kwa nyumba yako hiyo. Mwambie wewe kama hutaki kaa, utaona mazito, utakimbia mbio. Mungu amekutoa kwa taabu, amekutoa kwa shida, amekutoa kwa laana. Ulikuwa na watoto, ulikuwa na kazi, ulikuwa na biashara, ulikuwa na boma, ulikuwa na sababu umepata. Kwa hiyo vile nyingine hauna haja ya kuomba, hauna haja kwenda kanisani, hauna haja ya kukulilia Mungu. Haleluya.
Amen.
Majaribu lazima yakuje, lazima majaribu kutoka kwa neno. Amen.
Amen.
Sasa kwa utawala wake alijaribiwa, lakini hakuacha neno, ilimbidi akaanza kuuawa, hata kumaliza, ilibidi afunge, aombee utawala, aombee watu wake, aombee jamii yake, na akashinda. Hata wewe utajaribiwa kwa magonjwa, utajaribiwa kwa ndoa yako, utajaribiwa kwa kazi yako, kwa biashara yako, kwa kazi yako, lakini usiache neno la Mwenyezi Mungu ambaye kutoa mbali.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Saidia mwenzako, wewe ndio kitu kidogo unakimbia tu,
Wewe ndio kitu kidogo nakimbia tu.
kikwazo kidogo umekimbia, magonjwa kidogo umekimbia.
Magonjwa kidogo nakimbia.
Omba kila sehemu ya maisha yake ya baraka ina majaribu, na baada ya majaribu kuna baraka.
Amen.
Soma.
Tasoma Isaya 49 kuanzia mstari wa 16. Tazama, nimekuchora katika vitanga vya mikono yangu, kuta zako ziko mbele zangu.
Mungu anaambia Isaya mbele ya mikono yake amechora jina lake. Mbele ya mikono yake amechora jina la nani? La Isaya. Leo jina amezingira na ukuta. Amen.
Amen.
Anafanya mkono wake, anaweka katikati ya mkono wake ameweka jina Isaya, na hiyo ile tano ni ukuta. Maana yake nini? Ukiwa na Yesu Kristo, ukiwa na Yesu Kristo, kuna ukuta malaika, ukuta damu yake, ukuta jina lake, imezingira jina lako, imezingira watu yako, imezingira biashara yako, imezingira boma lako.
Amen. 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 Amen.
Haleluya.
Amen.
Soma tena hapo.
Tazama, nimekuchora katika vitanga.
Amechora, na pale mtu akichora kitu inaonekana kuna picha, na hiyo picha imechorwa, kuna jina. Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Na sasa ndio maadui, sasa ndio wachawi na waganga wanachukua picha za watu, wanachukua majina ya watu, wanapeleka baharini.
Yeah. Yeah. Yeah.
Pale baharini anaandika jina lako, ama bwana mganga, ukienda baharini fulani andika jina ya huyu, jina anaitwa John, anaitwa Mary, anaitwa Elizabeth, andika jina yake.
Oh. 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 Yeah. Yeah. Amen. Oh. Oh. Yeah.
Wakati bahari inaenda maji kuja saa fulani hivi, ikirudi hivi imeenda na jina yako, maana yake imechukua nyota yako. Majina watu imechukuliwa, ingine pelekwa baharini, ingine kwa makaburi, ingine kwa njia panda, ingine kwa barabara. Lakini sasa anaambiwa jina lake, alichorwa jina lake, jina lake ndani ya jina lake kuna jina lake ni picha. Leo nina kuvunja madhabahu yote ya picha na ya jina. Kuna wengine Tuingie mwezi wa 8 na waganga na wachawi na madui wamwone mwezi wa 8 kuna ukumbusho, inaweza kuja kumbusho wa baraka, kuna kibali ya baraka, kuna kibali ya neema inakuja kwa watu yako, boma lako.
Yes.
Lakini sasa jina la watu yako, jina la biashara yako, jina la ndoa yako, jina la kampuni yako imeshikwa na picha. Na tunaomba damu ya Yesu na jina la Yesu Kristo likuzingire hiyo ukuta.
Amen. Yes.
Wakiweza kuweka jina lako wanachomeka, wakitaja jina la mtu yako wanachomeka, pia jina la ndoa lako wanachomeka.
Amen. Amen.
Leo nafunika kila jina lako, la watoto yako, la shamba lako, la kazi yako, la biashara yako, la boma lako, nalifunika jina la Yesu, ili wakienda kufanya majina lao wanafunika jina la Yesu limesimama.
Amen. Katika jina la Yesu. Bwana Yesu. Mfalme Yesu. Baba. Bwana. Yesu. Amen. Yes. Amen.
Jina la Yesu ndio power, jina la Yesu ndio nguvu, jina la Yesu ndio kibali, jina la Yesu ndio uwezo. Unasema alichora. Kuchora ni picha. Akaandika jina. Soma.
Tazama, nimekuchora katika vitanga vya mikono yangu, kuta zako ziko mbele zangu daima.
Hey! Hey!
Watoto wako wafanya haraka, hao wakuharibuo nao waliokufanya ukiwa.
Hey! Anaambia ndoto yako na kazi yako na biashara yako. Wengine watu yao ni kazi, wengine watu yao ni biashara, wengine watu yao ni bwana yako, ni mke yako. Anasema fanya lako waombe, kwa sababu jina zao, mapicha yao yamechukuliwa, majina yao yamechukuliwa ili kwenda kuharibiwa, lakini jina la Yesu likiwa ndani yao hawataharibu.
Amen. Yes. Hey. Amen.
Niambie mwenzako, jina la Yesu liko ndani yangu.
Jina la Yesu liko ndani yangu.
Hii mwezi wa 8 wataniharibu,
Huu mwezi wa 8 wataniharibu, hawataniharibu.
hawataniharibu. Nitasonga mbele, ninasonga mbele kwa maisha ya uchumi, kwa eneo ya uchumi, eneo ya kazi, eneo ya biashara, eneo ya elimu.
Nitasonga mbele, nitasonga mbele kwa maisha ya uchumi, eneo ya uchumi, eneo ya kazi, eneo ya biashara, eneo ya elimu.
Nasonga mbele, nasonga mbele, nasonga mbele katika
Nitasonga mbele mbele, jina la Yesu.
Mungu. Akaambia imezuka sana kwa mlima, lakini sasa enda mbele.
Amen.
Mungu akiwa ndani yao atawatetea huko mbele. Amen.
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 Soma.
Watoto wako wafanya haraka, hao wakuharibiwa nao waliokufanya ukiwa watatoka kwako.
Hey! Ndio hiyo kazi ya kuya ukiwa wakichukua ile jina, wakichukua ile picha, wanafanyia matambiko, wanafanya kafara, wanamwaga damu ya ndege, wanamwaga damu ya wanyama. Wakitaja jina la mtoto akiwa shuleni, akiwa kwa ndoa, akiwa kazi, akiwa biashara, akiwa na visa, akiwa na pasi, wanataja, wanaongea juu ile jina, juu ile picha.
Hey, hey, yes, hey, oh.
Ndio maana Jumapili hii mwezi wa tuombee majina yetu na picha zetu. Hata ukikataa atachukua picha yako huko kwa matanga huko huko barabara. Lakini sasa ikiwa leo watu wachukue, wakianza kuangalia tu jina namna hii, wakiangalia picha namna hii, fire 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 fire.
Fire!
Wewe kama usemi fire, shauri yako. Wewe ndio jina yako litachukuliwa itapelekwa pale baharini. Ukilala usiku na tu unaona tu bahari, huko chini ya bahari. Jina lingine pia kwa macho, kiamulala usiku unajikuta kwa choo. Maana yake nyota yake imechukuliwa.
Imechukuliwa.
Na panda mlima hadi chini, maana yake nyota yako kupiga kwenda chini kwenda picha imechukua, wewe endelea. Kazi yako unasonga, unasonga, unarudi chini. Zero. Wewe biashara zero. Wewe ndoa inavunjika. Unajaribu nyingine inavunjika, jaribu nyingine inavunjika. Si kawaida. Hiyo jina la Yesu lazima itawale maisha yako.
Amen.
Jina la Yesu lazima itawale maisha yako.
Amen.
Jina la Yesu lazima ikutawale.
Amen.
Akasema na watoto wake walifanyia uharibifu, walitendewa uharibifu kupitia kwenye picha na ile jina. Haleluya, haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Hiyo jina lako leo, nataka hiyo jina lako ifunikwe na jina la Yesu.
Amen. Yes. Amen.
Amen, amen.
Amen.
Baba, katika jina la Yesu, Baba na mamlaka unaweza Jehova, kupita kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la
Katika jina la Yesu. Bwana Yesu. Baba. Katika jina la Yesu.
Milele, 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 milele.
Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Baba, wengine waliokuwa mauti, wengine waliokuwa wajane, wengine waliokuwa maskini, wengine waliokuwa talaka, wengine waliokataliwa, wengine waliokuwa balaa, wengine waliokuwa misilani, wengine waliokuwa mikosi.
Ndio Bwana, Yesu, Baba, ndio Bwana, ndio Yesu, ndio Bwana Yesu, Bwana Yesu, Baba, ndio Baba, ndio, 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 Bwana Yesu, Baba, Mfalme Yesu, Mfalme Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu,
Baba, majina yao ilichukuliwa, mapicha yao ilichukuliwa, ikapelekwa waganga, ikapelekwa chawi, ikapelekwa baharini, wakamwaga damu ya nyama, wakamwaga damu ya ndege. Hiyo picha inachukuliwa, maji yanachukuliwa, wakaenda kuandika baharini, wakaenda kwa barabara, wakaenda kwa njia panda, wakaenda kwa ile makaburi.
kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, ni Baba, fire, fire,
Kuanzia leo Baba, tunatuma damu ya Yesu, tunatuma damu ya Yesu. Wengine akili yao, wengine uso yao, wengine tumbo yao, wengine mikono yao, wengine watoto yao.
fire, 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 fire.
Tuma damu ya Yesu, tuma damu ya Yesu kwa ajili ya watoto, kwa ajili ya ndoa, kwa ajili ya biashara, kwa ajili ya kazi, kwa ajili ya kazi. Ilichukuliwa, ikatekwa nyara, ikakamatwa. Haya, kwa moto, kwa moto, majina ya watoto, ya biashara, ya kampuni, kwa mwezi wa 8, kwa moto, kwa moto, hiyo kile lako pelekwa kwa bahari, kwa kaburi, kwa njia panda, wakamwaga damu ya wanyama, ya ndege, ya kileo kubaya, kwa moto, kwa moto, kwa moto, vunja, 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 majina ya pepo, majina, majini, majina ya majini, ichukue nafasi, kwa nafasi ya mwili wako, na hiyo chini, hiyo chini ya tumbo, ya kifua, hiyo hiyo, wewe tembea, tembea, mikono yako elekewa chini, kwa uso, kwa akili, kwa tumbo, kwa ndoa, kwa biashara, kwenye ofisi, kwenye kazi, kubaya, kwa moto, kwa moto, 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 kila madhabahu ya jina, madhabahu ya picha, madhabahu ya jina, madhabahu ya picha, kila wasa, kila ndoa, kila ndoa, kila biashara, kila kazi, kila uchumi, kila elimu, kila watoto, watoto, watoto yako, ndoa yako, biashara yako, kazi yako, ofisi yako, omba, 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 majina, omba, majina, omba, majina,
Fire, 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 fire.
Biashara, tembelea uchumi, tembelea kazi. Yesu atembelee Baba, Yesu atembelee Baba, urejesho, kibali, neema, neema, urejee, mwezi wa nane, mwezi wa nane. Baba akumbuke, Yesu akumbuke, utende mema kwa neema kubwa. Mwezi wa nane, taifa la kila mmoja, inua kila mmoja, inua kila mmoja, nasema ni asante, na kwa Kristo tukiamini. Basi tukae chini, weka mkono pamoja, si mchezo. Picha yako, majina yako ilichukuliwa, wakameza ile nyota ilikuwa ndani yako, wakuwekea nyota ya mauti, nyota ya ajali, nyota ya umaskini, nyota ya magonjwa, nyota ya giza, nyota ya kansa, nyota ya mikosi kwa mwili wako, kwa sababu ya picha na kwa sababu ya jina. Lakini jina la Yesu pekee likiwa juu ya majina yetu, tumefunguliwa, tumebarikiwa. Oh yes. Chukua sadaka lako, fungu la kumi, nadhiri, shika mikononi. Kornelio aliomba sana na akatoa sadaka na Mungu akamsikia. Wacha mwezi wa nane maombi yako na sadaka lako ibariki watu yako, ibariki kazi yako, ibariki biashara yako, ibariki ndoa yako, ilete furaha, ilete amani kwa usongo yako, kwa mipango yako, kwa maono yako. Ombea sadaka, ombea fungu la kumi, ombea nadhiri, ombea matoleo. Ukitaja watu yako walitumia damu ya matambiko na makafara masadaka zao kubadilisha nyota mtu yako kwa ile picha. Walinena kwa ile picha, kwa ile jina, na nyota mtu yako ikabarika. Akaacha shule, akaacha ndoa, akaacha biashara, akaacha kazi, akaacha boma. Sikupenda kwake, jina lake na picha yake ilichukuliwa ikabadilishwa, akawekewa maroho ya uharibifu, maroho ya ajali, maroho ya uharibifu, maroho ya nasibu, maroho ya kukataliwa, maroho ya bahati mbaya ikawekwa ndani yake. Lakini leo nabadilisha maroho zote na roho ya Yesu Kristo inakutawala sasa, na jina la Yesu itawale mtoto, tawale ndoa, tawale biashara, itawale kazi katika jina la Yesu. Ombea matoleo yako. Taja majina ya watoto yako na picha ya watoto yako, ni ya bwana yako, ni ya mke wako, ni ya shamba yako, ni ya duka lako, ni rental houses ambayo uko nazo, ni gari ambayo uko nayo, ni boma, ni shamba, iombee. Ni wapi upiga picha za shamba, upiga picha za maendeleo yako, upiga picha kwa ile ofisi unakaa, ile kiti, ile biashara, ile kibanda, ile duka, ile hoteli, ile saluni, wanapiga picha. Jina lako picha inaenda kufanyia matambiko na makafara, na mwisho inabadilika, inakuwa uharibifu, inakuwa mauti, inakuwa ajali, inakuwa kansa, inakuwa magonjwa. Lakini leo katika jina la Yesu, hii mwezi wa nane, neema na rehema ya Bwana Yesu inakutembelea. Jina la Yesu la pekee inakubadilisha jina lako ikuwe jina la ushindi, Yesu akiwa ndani yako. Ombea matoleo yako, ombea watu yako, ombea chochote iliyo moyoni mwako. Hii mwezi wa nane Mungu anakutenda jambo lizuri kwa maisha yako. Asante. Ili amini na worship. Karibu na kwaya, wanapoimbia worship, karibu na kwaya. Amini unapotoa, amini unapotoa. Amini mtu wako huyo, amini shamba lako, amini boma yako. Amini utokapo ingia hapo Mungu anakubariki.
Exodus 33 verse 19. Exodus 33:19. Kutoka 33:19.
Akasema, nitapitisha wema wangu wote mbele yako, nami nitalitangaza jina la Bwana mbele yako.
Ndio hiyo. Ingawa nipewa majina tofauti, jina mbalimbali wetu wa David, Mary, Daniel, jina lako. Lakini jina lako pia jina la Yesu ndani yako haliwezi kombolewa, haliwezi barikiwa, haliwezi takasika, haliwezi endelea. Ikabidi jina la Jehova ikuwe la kwanza kwa hiyo familia, kwa hiyo ukoo, kwa Israeli. Ndio mbingu ishuke ule dada. Labda jina lake alipewa jina, lakini ndani ya jina lake, ndani ya utu wa ndani, hiyo jina lake ilipewa talaka, ilipewa maskini, ilipewa wazimu, ilipewa sikuwa na ndoa, asikuwa na watoto. Lakini jina la Bwana, jina la Yesu likiingia ndani, anapata watoto, anapata ndoa, anapata biashara, anapata kazi, anaendelea. Jina. Kaambia sasa ile mambo ilikuwa nayo mazito, ilikuwa ni magumu kwa mwezi wa kwanza mpaka mwezi wa saba. Hii mwezi wa tano jina la Jehova itakuwa tangulizi ndani ya maisha mwao, ndani ya watoto yao, kwa elimu yao. Hiyo jina la Yesu Kristo likiwa ndani ya mtoto kwa masomo yake, atasoma hata afanye nini, jina la Yesu itakuwa kinga, ukuta itamlinda.
Amen.
Jina la Yesu italinda kazi yako, biashara yako. Pale wanawadui wataongea mambo ya kwenda kufuata, lakini jina la Yesu likiwa mahali pale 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 ya kulinda. Amen.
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 Hiyo jina la Yesu kwenye pia alichukua chukua jina la nguo, jina la kampuni, jina la watoto, jina la boma, jina la bwana wako, mke wako likikamatwa, wanamwekea uharibifu, wanamwekea jeneza, wanamwekea gereza, wanamwekea maskini, wanamwekea majina za kazi, jina za pesa, jina za laana, jina za magonjwa, wasikupenda kwao. So
Nami nitalitangaza jina la Bwana mbele yako, nami nitamfadhili yeye nitakayemfadhili, nitamrehemu yeye nitakayemrehemu.
yeah. Ndio jina la Yesu likiwa ndani yako, atakurehemu, atakutoa kwa ile dhabihu ya mateso, dhabihu ya ajali, dhabihu ya vifo, dhabihu ya mauti, dhabihu ya madhabahu ya manyoka, dhabihu ya madhabahu ya makafara, atakutoa pale, atakurehemu tena.
Amen.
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 Wafilipi 2:10-11. Ndio ukiomba taja jina la watu yako, kwa sababu kuna mahali kutoka toa jina lake. Nimeleta magonjwa ya kichwa, nimeleta wewe kukataa shule, kukataa ndoa, kukataa kuoleka, kukataa kuoa. Jina lake, picha yake ilichukuliwa, wakaifanyia matambiko ya kalenda, matambiko ya mwezi, matambiko ya usiku. Ndio unaona mwezi wa 8 12 kwa mwezi ya makumbusho na matambiko na kafara. Ndio unaona hiyo roho, hiyo pepo ilisema nini? Tulikuwa tumetengeneza mwezi wa 8, lazima tumchukue amtu yake. Na Mungu anaambia enda kwa kanisa upokee jina la Yesu ndani yako. Ilinde watoto, ilinde bwana yake, ile kazi yake. Ndio kila kwa kumbe kwako pia kuna jina mtu anachukuliwa. Hii ni dirisha la kuonyesha kwamba Mungu yuko hapa. Anakuambia vile anaenda hapa hata kwako kuna maneno iko ndani yako. Wewe labda uongee ama ineni, lakini iko ndani yako. Amen.
Amen.
Kuna mke wako, iko na mke wako, na bwana yako, iko ndani ya binti. Pata mtu mzuri, baada ya muda kukataa, si kawaida. Sura uko unayo beautiful, kijana mzuri handsome, Lakini nini? Jina lake lichukuliwa, akasemekana wao ndio watakayempenda, wanatolewa ndani yake. Wakinamkucha, lakini mwisho wanamkataa. Madhabahu ya jina picha. Ndio niko kwa hiyo leo. Wewe ambaye usikiagi ukijaribiwa, unakaa nyumbani tena kanisani, na kumbe duka lako, shamba lako, biashara yako ilichukuliwa, jina lako ikachukuliwa. Hasa jina ilichukuliwa inakufanya usije kanisani. Hasa wewe ungekuja kanisani angejua shida. Angejua.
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 Hapana.
Na wewe unakaa tu kule tu. Unakuja kutembelea ati mimi nilikuwa mgonjwa sikutembelewa. Yaani unaona tembeleaga watu. Eh? Eh? Siku moja akiwa mgonjwa akaanza kutembelewa, ananuna, anakataa kuja kanisani. Na amefungwa na madhabahu ya jina na picha. Ambaye mwenzako hii mwezi wa 8, simama imara.
Mwezi wa 8, simama imara.
Jina la Yesu likutawale.
Jina la Yesu likutawale.
Litawale watu yako.
Litawale watoto wako.
Litawale ofisi.
Litawale Litawale biashara.
Litawale biashara. Litawale mke wako.
Litawale mke wako.
Litawale bwana yako.
Litawale bwana yako.
Litawale maono yako ya 2025.
Litawale. Amen.
Mungu anaambia sisi bila jina la Bwana ndani yao huwezi fika Kanaani. Lakini jina la Bwana likiwa ndani yao na mioyo zao, nyota yao itang'aa. Twende kwa Agano Jipya, nasema nini? Unaona tu ni kale Agano Jipya.
Tasoma Wafilipi mlango wa 2 kuanzia mstari wa 10. Ili kwa jina la Yesu kila goti lipigwe.
Ili kwa jina la Yesu kila goti ni ya wachawi, ni ya waganga, ni ya madui, ni ya walala, ni ya ukoo, watakiri.
Amen.
Sasa hiyo jina imeshinda yote mpaka ile ya Agano ya kwanza. Kwa sababu walikuwa na majina mengi, walikuwa wanaamua toa mbuzi, toa kondoo, wengine wanaua watu ndio wafanikiwe na kuweza kufanikiwa. Waliokuwa na mali na mang'ombe na mbuzi waliweza kufanikiwa, lakini walikuwa hawana, walizidi kukua kama wale wenye ukoma wanne. Ikabidi wale wenye ukoma wanne wamlie Mungu wa mbingu awakumbuke, lakini watu walikuwa hawajali. Wakati wanakukataa kukumbuka Mungu aliyekuweka duniani ana mpango na wewe na watu yako na boma lako na mji wako.
Amen.
Wenye ukoma wanne wakalia sana, wakamwambia songeni mbele na kuwabariki. Waliodharau wakataa, lakini mtaishi na nyinyi mtaupa wa chakula, utawalisha. Waliokuwa na chochote ndio walikuja kulisha Israeli tena. Maana kwa sababu gani? Jina la Bwana lilikuwa ndani yao.
Amen.
Nasema majina yote kwa Agano Jipya inaonyesha kwamba majina yote, hata unaitwa nani, unaitwa nani, jina la pekee Yesu Kristo ikiwa ndani yako itainua jina lako. Ni ya biashara, ni ya kazi, ni ya bwana yako, ni ya mke wako, ni watoto yako, na nyumba yako, ya shamba lako, itainua. Mungu akaona tu jina la pekee ambalo ni jina la Yesu Kristo. Sababu na jina yako hiyo ina nguvu. Sasa chukua jina lake likuwe juu ya yako, utashinda.
Amen.
Kwa sababu yake imebeba matambiko, imebeba kafara, mbeba mauti, mbeba uharibifu, mbeba majina mengine. Utaiona kwa jina hii ni nzuri, lakini ndani hakuna kitu.
Kitu.
Ndani kuna mauti, ndani kuna dhiki, ndani kuna balaa, ndani kuna madeni, ndani kuna visirani, ndani kuna mikosi, ndani kuna kukataliwa. Lakini jina la Yesu likija kwa jina lako, litaona jina lako, moyo wako, nafsi yako, mwangaza inaanza kuonekana.
Amen.
Soma.
Ili kwa jina la Yesu kila goti lipigwe, la vitu vya mbinguni na vya duniani.
Hey! Yote huko mbinguni, duniani, hata kwa bahari itapiga magoti kubali jina la Yesu. Kwa sababu gani?
Amen.
Baraka za mbingu kushukia ukiwa duniani. Na ile ya waliofunga baharini zitolewe huko zikurudie wewe. Jina la Yesu.
Amen.
Ambia mwenzako leo jina langu Inatawala na jina la Yesu.
Linatawaliwa jina la Yesu.
Jina ya watoto yangu inatawala na jina ya Yesu.
Jina la watoto wangu linatawaliwa, jina la biashara yangu linatawaliwa na jina, jina la kazi yangu linatawaliwa na jina la Yesu.
Jina ya biashara yangu inatawala na jina ya Yesu. Jina ya kazi yangu inatawala na jina ya Yesu. Ukiwa kwa mateso namna gani, ambia watu kama Yesu alitembea kwa maji, hata mimi kwa hii mateso nitatembea. Amen. Haleluya. Umeenda kotini, unaambia Yesu, nimeenda kotini sasa, nimekuachia wewe. Naambia Yesu, kama umekubali kufungwa basi ufungwe huko. Sasa utaji wewe John, Yesu uko ndani yangu, haya aende ufungwe.
Amen.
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 Hiyo jina la uwezo ina mamlaka, itafanya kazi ndani yako, kwa ile ofisi, kwa ile tenda, kwa wale watoto, kwa ile elimu, kwa ile kazi, itatenda jambo jipya. Na ndio mwezi wa 8.
Amen.
Ndio mwezi wa 8.
Amen.
Ndio mwezi wa 8.
Amen.
Mwelekeo jina ya tasa, jina ya talaka.
Amen. Oh, yes.
Unatoa leo, jina la Yesu natawala mahali pale, watu wanapatikana.
Yes. Amen.
Ndoa inapatikana.
Amen.
Biashara inapatikana.
Amen.
Kazi inapatikana.
Amen.
Amani inapatikana. Kwa ile ya mwezi wa 8, neema na rehema Bwana Yesu itembee na wewe.
Amen. Yes. Ndio Bwana. Amen.
Itembee na wewe.
Amen.
Itembee na wewe.
Amen.
Baba, katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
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 Jina la Yesu.
Katika jina la Yesu. Kila silaha ya matambiko, kila silaha ya madhabahu ya picha, madhabahu ya majina, madhabahu ya nguo, nywele zao, nguo zao, wapeleka baharini, walichunga manyoka kwa makaburi, kwenye msitu, nakata leo, jina la Yesu, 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 jina la Yesu,
Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. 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 Amen. Oh Yesu. Amen. Bwana Yesu. Amen. Jina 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 Jina
Tunakisha jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Jina la Yesu tawale mwili wako, itawale tumbo, itawale tumbo, itawale akili, itawale uso, itawale vitu vyako, mikono yako, kazi yako.
Tawala Yesu. Tawala. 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 Tawala.
Jina la Yesu, jina la Yesu, jina la Yesu, jina la Yesu, jina la Yesu.
Tawala. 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 Tawala.
Kwenye duka, kwenye duka, kwenye biashara, kwenye kazi, jina la Yesu, jina la Yesu.
Tawala. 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 Tawala.
Omba, omba, omba watoto.
Tawala. Tawala. Jina, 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 uwezo.
Jina la Yesu, kwenye picha, kwenye nguo, kwenye nywele, mikono yako, tumbo lako, uso wako, akili yako.
Jina lenye mamlaka likutawale lina yote.
Hapa juma hilo lina ushindi, lina ushindi, lina mamlaka.
Baba, afya yako, masomo yao, kazi yao, biashara yao, ndoa yao, maono yao, pasipoti yao, visa yao.
Yako Yesu, uwe pamoja katika kuomba na katika hapa na katika jina lako la ushindi, jina lako linanena mema ndani ya maisha ya kila mmoja, na siku kabariki watu wako, litawale mahali hapa, likainue watu wako na kuwakomboa na kuwa
Tawala jina la Yesu. Akili yako, uso lako, tumbo yako, mikono yako, mguu yako, uzao wako.
Jina la Yesu lina nguvu, jina la Yesu lina mamlaka, jina la Yesu lina lina nguvu. Maisha ya mtu mfalme, weka hiyo jina lako Bwana, jina la pekee, jina lenye nguvu, jina lenye mamlaka, likapenye ndani ya maisha ya familia, likapenye ndani ya mji wetu, likapenye ndani ya boma, likaponye ndani ya nafsi zetu, ndani ya watoto wetu, ndani ya mji wetu Bwana, likaleta ulinzi, likaleta nguvu, likaleta mamlaka, likalete uwezo wako ndani ya maisha yao.
Jina la Yesu likabadilisha watoto wetu, jina la Yesu linena mema ndani ya maisha yetu, jina la Yesu lionekane ndani ya biashara zao, jina la Yesu lionekane ndani ya miji zao, jina la Yesu lionekane ndani ya maboma zao, jina la Yesu litawale maisha yao, litawale watoto wao, litawale familia zao, jina la Yesu, jina la Yesu,
Jina hilo likabadilisha watu, likabadilisha roho zao, likabadilisha hali zao, badilisha shika na utu wa Mungu wa Israeli
jina lenye uwezo, jina lenye nguvu, jina lenye heshima, jina la Yesu linanena mema, linabadilisha historia, linatenda maajabu, linafunga maisha. Jina la Yesu lenye nguvu, jina la Yesu lenye uwezo, jina la Yesu lenye mamlaka, jina la Yesu lenye ufalme, jina la Yesu lenye nguvu, lenye miujiza, linalotenda mema makuu kwa watoto wako. Jina la Yesu linabadilisha watoto wao, litembee ndani ya miji yao, ndani ya boma zao. Hilo jina la utakaso na mrejesho, hilo jina ndani ya watoto wetu Bwana Yesu, Lako ni Baba wa kweli Baba, jina lako ni ngao yetu Bwana Yesu, jina lako Bwana, jina la Yesu kila goti litapigwa, jina la Yesu kila goti litainuliwa, kila goti lenye uwezo na nguvu, kila goti linalonena wewe Bwana, jina la Yesu likatuinue.
Bwana Yesu kwa kazi yako, kwa huduma yako, kwa wito yako, kwa moyo wako, jina la Yesu, jina la Yesu, jina la Yesu.
Jina la Yesu likatuonekanie leo. Jina la Yesu liwe ngao yetu na mwamba wetu, liwe jina la utakaso na uvuvio Baba. Watu wengi walioliitia jina lako Bwana Yesu, wengine walipona hapo na hapo, wengine waliinuliwa, uliobadilisha Bwana, wengine walio jina lako liliongoze leo. Inua sauti yako mbele za Bwana, omba mbele za Yesu, jina la Yesu.
Katika Baba na uwezo na mamlaka Jehova, ndio jina pekee Baba lina uwezo na mamlaka Baba, iwe ni mbinguni, iwe ni baharini Baba, kila Baba, kila goti akili Baba, yako ndio Bwana.
Ndio Yesu, ndio Bwana, ndio Yesu, ndio Bwana, ndio, ndio,
Baba, naomba jina katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika huduma, katika wanakwaya, katika wananchi Baba, jumuiya zote, viongozi wote, wageni wote, washiriki wote, wamekuja hapa, hata watoto Baba, wametoka Bwana, wote mkononi mwako, katika jina la Yesu, jina la Yesu Baba, tembelea Baba, katika kila moja, watoto yao, masomo, akili, uchumi, maisha yao, akili yao, mapato yao, tumbo yao, mikono yao, mikono yao, jina la Yesu, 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 jina la Yesu.
ndio, ndio Bwana, yes, ndio Bwana, yes, ndio Bwana, yes, ndio Bwana, ndio, ndio, ndio Yesu, ndio, jina, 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 jina.
Baba tembea, tembea maishani mwao, tembea na Baba, wekeni picha yao, wekeni nguo yao, wekeni nywele yao, wekeni matambiko, wekeni kafara, lakini leo, leo, leo moto, barani, barani, madhabahu, natoka, nachukua picha, nachukua nywele, nachukua majina, nachukua nguo, moto, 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 moto nje, ile madhabahu ya barabara, madhabahu ya baharini, madhabahu ya kaburi, madhabahu ya panda, barani, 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 achilia maisha yao, achilia watoto, achilia ndoa, achilia pesa, achilia kazi, achilia macho, Yesu mbaya, jina la Yesu, jina la Yesu, jina la Yesu, moto, jina la Yesu, moto, jina la Yesu, moto, jina la Yesu, moto, unao, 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 kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, jina la Yesu, jina la Yesu, afya yako, kwa ndoa yako, kwa biashara yako, kwa masomo yako, kwa mikono, kwa mikono, kwa tumbo lako, kwa macho yako, hiyo, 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 over, over, shele, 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 shele.
Amen. Amen. Yes. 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 Yes.
Katika kila mmoja ameingia mahali hapa, upako moto ndani, kibali ya moto ndani, upako moto ndani, malaika moto ndani, apokee upako, mpe kibali, leo jina la Yesu, la Yesu, la Yesu, tembea naye, apokee kibali, apokee upako, apokee nguvu, apokee afya, apokee mali, apokee furaha, apokee elimu, apokee masomo, apokee nyota.
Jina la Yesu. Bwana Yesu. Ndio Bwana. Ndio Yesu. Ndio Bwana. Bwana Yesu. Ndio. Ndio Bwana. Ndio Yesu. Ndio Bwana. Bwana Yesu. Ndio Bwana. Ndio. Tembea. Ndio Bwana. Ndio Yesu. Ndio Bwana. Bwana Yesu. Bwana Yesu. Bwana Yesu. Jina Yesu. Jina Yesu.
Yesu damu, Yesu damu, Yesu damu, Yesu damu, katika Asante kwa bariki, asante kwa takasa, asante kwa gusa, asante kwa Mungu wetu, kwa Kristo tukiamini.
Ndio. Ndio Bwana. Ndio. Ndio Bwana. Jina la Yesu. Amen.
Tafakari, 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 weke mkono kwa njoo, chukue maji yako, picha yako. Jina lako limetakasika, jina ya mtu yako imetakasika, jina ya boma yako ya kazi yako imetakasika leo.
Jina la Yesu mara saba.
Jina la Yesu, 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 jina la Yesu.
Angalia mwenzako, angalia mwenzako. Hii jina la ushindi umeshinda tu kuinua tu mkono upige makofi.
Ni jina la ushindi, umeshinda tu kuinua mkono
Hii jina tu. Labda kuna jina yako ina mapepo, ina makafara, ina matambiko.
kabisa. Amen.
Weka mkono chini. Angalia tu mwenzako vizuri. Uliza yeye, yaani wewe jina yako ni ya makafara, matambiko, visirani na mikosi.
Hii jina yako ni ya makafara, matambiko.
Na sinakwambia hata jina la Yesu ukishangilia.
Nakuambia taja jina la Yesu.
Haya, taja la Yesu. Mungu akubariki. Upokee jina. Wewe kama kufurahia shauri yako.
Eh.
Hiyo jina ndio ngao ya maisha yako. Naomba hiyo jina tembele tarehe yote.
Amen. Amen.
Mwezi wa 9, 10, 11 na 12, kwa kazi yako, kwa ndoa yako, kwa elimu yako, kwa watoto yako, kwa uchumi yako, katika
Amen. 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 Jina la Yesu.
leo alikuwa amekusahau
Eh.
kule kupenda cha roho kule besti,
Eh. Eh.
kutoka leo utasikia simu imekuja.
Amen. Amen.
Amen.
Amen.
Leo simu inakuja kwa ile ofisi, kwa ile kazi, kwa ile biashara, wateja wako, jina la Yesu ikiwa ndani yako, leta wateja, leta kibali, leta amani, leta furaha, leta uzima, leta elimu, leta amani.
Inakuja. Amen. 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 Amen.
Yeah. Haya, watu washangilia na wanapokea injili na wanaangalia tukiangalia. Sasa utasema ati mchungaji anaongea tu peke yake huyu. Hapana, ujumbe wa madhabahu ukitoka, chukua kwa imani.
Amen.
Haya.
Amen. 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 Amen.
Okoa. Okoa Jehova.
Yesu anaweza, Yesu anaweza, Yesu anaweza.
Pigia Bwana Yesu makofi. Jina la Yesu ni ya baraka. Jina la Yesu ni moto. Jina la Yesu ni kibali. Jina la Yesu ni upako. Jina la Yesu ni fire. Ni moto. Ni upako. Ni kibali. Katika jina la Yesu. Asanteni, tukae. Amen. Haleluya. Haleluya.
Barikiwe sana. Karibu ndugu.
Kwa majina mimi naitwa David Okonyo. Naishi Landa. Shemeji yangu ameniambia leo nitembelee nyinyi, nimefurahia.
Bwana asifiwe. Asifiwe tena. Kwa majina naitwa Charlotte Ndinda, huyu shemeji yangu.
Asante, ubarikiwe. Karibu tena. Nashukuru kwa wageni, Mungu awabariki sana.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Asifiwe tena.
Amen.
Kwa majina naitwa Jane Ajiambo. Nikisimama hapa ni kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu ya ushuhuda ambao amenipa. Nimekuwa mgonjwa, nikaenda hospitali, napimwa, lakini ugonjwa haupatikani. Lakini kwa sababu ya dada, rafiki na jirani akanielekeza, nikakuja kwa Bishop. Bishop ameweza kuniombea. Kwa uwezo wa Mungu nimesikia nafuu. Nimerudi hospitalini, ugonjwa umekwisha patikana na sasa niko kwa matibabu.
Piga makofi. Neema ya Yesu inatosha.
Amen.
Kwa hivyo nikisimama hapa ni kumshukuru Mungu na Bishop nazidi kukuombea. Mungu wa baraka akuzidishie neema, azidi kukupa kibali.
Asante. Amen.
Barikiwe sana.
Hiyo dada rafiki yake ni dada yake. Huyu ndo dada yake.
Bwana asifiwe.
Amen.
Asifiwe tena.
Amen.
Huyu ni dadangu mdogo sana kwangu, mimi nakuwa mkubwa kwake.
Amen.
Hakika Mungu anaweza. Na Bishop, Mungu alikuleta na lengo.
Amen.
Mimi naonanga ni kama akikuleta kwa sababu yangu.
Amen.
Sababu nikiona yale mambo umetenda kwa maisha yangu, ninaonanga kama ni miujiza. Bwana asifiwe.
Hallelujah.
Asifiwe tena.
Amen.
Dada yangu amekuwa mgonjwa, amejaribu njia zote. Ukiona sasa ilifika akakuja akaanguka kwa miguu yangu, na mimi nikamwambia sina mimi jawabu. Jawabu langu mimi niko na bishop wangu. Kama itazindikana, tutajua imezindikana, twende.
Amen.
Lakini hakika tangu akanyage kwa bishop, nimeona mkono wa Mwenyezi Mungu.
Amen.
Unajua ni watoto kwangu, na nikiona wanaumia hata mimi naumia.
Kabisa.
Nimeona bishop umefanya maajabu, hata ninaona ana uzima. Ana uzima, na hata ameenda hospitali ugonjwa imepatikana, na pia anaendelea na maombi.
Asante.
Na ni maombi imefanya ugonjwa ikapatikana.
Amen. Kabisa.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bishop, Mungu akubariki.
Asante.
Akubariki tena.
Asante.
Amen. Sifa Kristo, utukufu kwa Mwenyezi Mungu. Amen.
Amen.
Jina la Yesu ni ya pekee, inaponya, inatakasa, inabariki.
Amen. Karibu.
Bwana asifiwe kanisa. Before niongee kitu yote, naomba dada yangu asimame, Mama Kevin, kama unamjua. Karibu hapa mbele. Karibu hapa mbele.
Karibu mbele.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kuna wimbo inaimba kwamba amenitendea mema, huyu Yesu amenitendea mema, naimba sasa.
Amen.
Huyu Yesu amenitendea mema, naimba sasa. Amenitendea mema, Simba wa Yuda amenitendea mema, naimba sasa.
Tendea mema.
Asifiwe. Maiki ndio mbaya. Bwana asifiwe. Nataka mnisikilize vizuri. Bwana asifiwe. Mungu wangu amenitendea. Bwana asifiwe. Nindikawa wewe hujaitendewa na umeomba miaka mingi sana. Mimi Mungu amenitendea. Bwana asifiwe. Kupitia kwa huyu dada yangu, mimi ndio last born kwa familia yetu. Kupitia kwa huyu dada yangu na haya madhabahu, Mungu amenitendea.
Kabisa.
Hakika Mungu amenitendea.
Amen.
Niko na sababu na makusudi ya kusimama hapa na kusema Mungu anatenda.
Amen.
Jehova anatenda. Mfalme wa mbingu na nchi anatenda. Ukimuita anaitika. Ukimuomba kwa kweli na roho yako utamuonekania.
Kabisa.
Atakuonekania.
Amen.
Atakujibu maombi. Atakujibu maombi. Haijalishi umekataliwa. Haijalishi kwenye ni inakaa yaani staili gani, hata hamuna nyumba, lakini Baba atakupanguza machozi.
Amen.
Baba atakufariji, atakufunika, atakutoa ile uchu ulikuwa nayo ndani, akuweke mahali papo inafaa.
Asante. Asante shuhuda.
Ndugu zangu, umepitia mahali pabaya, ulikataliwa, walisema mabaya, umefika mwisho, hauwezekani tena, wewe sio mtu, huyu ni mnyama sasa. Lakini Mungu atasimama. Jina la Yesu litasimama, litabadilisha majina yako yote, litabadilisha magonjwa yako, litabadilisha nia ambayo uliokuwa ndani yake, hata kama ni misingi umezaliwa ndani yake.
Kabisa. Hallelujah.
Jina la Yesu kuna uwezo.
Amen.
Bwana asifiwe. Niko na furaha sana, niko na furaha sana. Nilitoka Kisii jana, sikuambia dadangu nakuja. Tuliongea naye juzi, nikamwambia dadangu Mungu amenitendea. Nilimwambia Mungu amenitendea.
Kabisa.
Akaniambia nilikuambia atatenda. Nikamwambia sikuwa naamini. Nilifika, nilikuwa na kesi. Nilifika kotini nikashindwa kuingia kwa koti. Nilikuwa na kesi miaka 2. Nikasimama kwa mlango ya koti hivi. Nimeshindwa hata kuingia ndani. Nilikuwa na uoga naenda kufungwa. Bwana asifiwe.
Amen.
Kusema kweli, dada zangu, mandugu zangu, kama nikuomba Mungu, maanisha. Usijichanganye. Muda usikuchanganye. Kama umeamua, omba Mungu. Na kama hujaamua, rudi nyuma. Fanya hilo unafanya umalize kwanza. Ukimaliza, kuja fuata Mungu. Na roho yako moja.
Enda siwe.
Bwana asifiwe. Usijichanganye. Ndugu zangu, nimekuwa na kesi mbaya.
Kabisa.
Ningefungwa miaka 30 chini 15. Sikuwa na akili wakili. Nilikuwa mimi na Mungu wangu. Niliomba Mungu kwa mlango wa geti hiyo ya koti. Nikamwambia Mungu, mimi ni mtenda dhambi, sifai mbele zako. Baba nionekanie, Jehova nionekanie. Nilikukana miaka mingi, leo nimekubali wewe ni mfalme wa wafalme. Baba nionekanie. Nimeona Mungu na macho.
Kabisa.
Niliambiwa kesi yako imeisha. Sikuamini, nikaenda kwa kiongozi wa mashtaka. Nikamwambia court prosecutor, habari nzuri, kesi yangu imeisha. Akamwambia Samson, naona kesi, rudi nyumbani. Nikamwambia wakili, imeishaje?
Jengo.
Kesi yangu imeishaje? Akaniambia hauna kesi bwana. Ningekuwa na kesi leo hii ningekushika. Maana tarehe 14 ukuja kotini ulikuwa Busia. Leo hii ningekushika. Ulikuwa na warrant. Hauna kesi, barudi nyumbani. Sikuamini. Bwana asifiwe.
Piga makofi. Yesu akiwa ndani yako anakuongoza.
Baba anaweza. Dadi anaweza. Bishop, nakushukuru sana.
Asante. Mungu akubariki pia.
Umesimama na mimi.
Sifa na utukufu kwa Bwana Yesu.
Tangu kesi ilipoanza, dadangu alileta picha hapa.
Amen.
Umesimama na mimi. Na amenishuhudia kwamba unaniombea.
Amen.
Kevin amenishuhudia unaniombea.
Kabisa.
Kevin ananishuhudia pasa na kuombea utashinda kesi.
Amen.
Nimeona mkono wa Bwana.
Piga makofi.
Libarikiwe.
Jina la Yesu kwa ile picha inafanya kazi.
Jina la Yesu libarikiwe. Bwana asifiwe. Kusema ukweli, sasa hivi ningekuwa nimefungwa. Nilikaa prison miezi 2. Dada yangu hajui, miezi 2 wiki 2. Nikatolewa na cash bill ya 50,000. Na marafiki tu, nakaa Kisii, sikae hapa Busia. Lakini nimeona Mungu.
Amen. Amen.
Kusema kweli nimeona Mungu na macho hivi. Wacha wewe unaambiwa, mimi nimeshuhudia Mungu.
Hallelujah. Amen.
So ndugu zangu, ukitoka hapa, enda ambia mwenzako Mungu anatenda.
Kabisa.
Mwambie mfalme wa mbingu na nchi aliyetuliza bahari iliyokuwa imejaa na mawingu, akaicommand kwa mkono ikatulia. Amecommand kesi iliyokuwa inaniandama, sina kesi tena, hakuna ushahidi.
Piga makofi, jina la Yesu linatawala.
Yesu Kristo. Haki Mungu ni mwema. Sijui nimfanyie Mungu nini, sijui nifanye nini ndiye ajue kwamba nimemshukuru.
Amen.
Bwana asifiwe.
Asante. Asante.
Sitaki kuambia, Wacha Mungu mwenyewe anene na roho yako. Na nitarudi hapa tena bado.
Ashatenda.
Amen.
Karibu.
Barikiwe sana. Dadangu ongea.
Bwana asifiwe.
Asante.
Amen.
Bwana asifiwe tena. Mimi niko na furaha chenye Mungu ametutendea, tunashukuru sana. Tumeomba miaka mingi, nikaleta picha hapa kwa madhabahu, nikaambia ai Mungu Baba, kumbuka ndugu yangu, kumbuka ndugu yangu. Na Mungu imefika wakati ametenda.
Asante.
Bishop akasema kwamba tukaandika care siku 12. Baba nikaandikamo mtoto wetu, nikamwambia Mungu Baba, kumbuka mtoto wetu.
Amen.
Lakini Mungu amejibu. Mungu ametenda mama ajabu.
Amen.
Imekuwa magumu hata kueleza binadamu anakuambia haiwezekani.
Amen.
Lakini
Kwa Yesu inawezekana.
hiyo picha inayoleta kwa madhabahu Baba imetenda.
Amen.
Kila mtu kama uko na picha, kama uko na shida mingi mingi, leta tu picha yako.
Amen.
Na uaminie Mungu atakutendea mambo maajabu.
Amen.
Mungu amenitendea na amenijibu.
Amen.
Na mbarikiwe sana.
Piga makofi. Amen. Nilikwambia kuna picha na jina huchukuliwa. Wakiona ile jina tu picha inatokea. Unaona tunachukua hii picha hapa tukitakasa mbele ya madhabahu na jina ya Yesu ifunike hiyo picha. Ikuwe jina sasa ile iko ndani ya picha, jina la Yesu ifunike hiyo picha. Kama kuna matambiko na madhabahu ilifanywa kwa ile picha kwa jina lako ama kwa picha yako, Mungu anabomoa yote. Na ule kijana ama ule mtoto ama ule baba ama ule mama ama ule binti ama ile ndoa, Mungu analeta mafanikio.
Amen.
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 Na mwezi ya kuvunja madhabahu ya picha na jina. Ili jina la Yesu litawa, nasema ni mbinguni, ni baharini, ni huko chini, itatawala.
Tawala. Amen.
Amini tu jina la Yesu litembee na wewe. Amen.
Amen.
Kama unaitwa nani? Jina lako? Chubuchi. Wewe unaitwa nani?
Bwana asifiwe. Naitwa David Onyango.
David Onyango. Amen. Sasa yeye jina lake hiyo aiweke chini, ikuwe jina la Yesu ikuwe juu. Amen. Jina la Yesu likuwa juu ya jina lake. Popote anapopitia atashinda. Lakini sasa yeye jina lake likuwa juu ya Yesu atashinda.
Amen.
Matambiko itachukua ile jina, itafanya vile anataka. Kwa hiyo tunataka kila mmoja hapa apokee jina la Yesu ikuwe juu ya jina lako, juu ya jina la watu yako, juu ya jina la elimu, jina la biashara, jina la kazi, katika haya.
Amen. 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 Jina la Yesu.
Kaa chini,
Amen.
Bwana asifiwe tena.
ngoja yeye kaa chini, kama sio kwa sababu ukatoa shuhuda atakuja tu.
Karibu dada.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Asifiwe tena.
Amen.
Mimi sio mgeni, mimi ni mwenyeji hapa, lakini nimesimama kufuatana na Bishop. Kuna nini magonjwa zinaniandama kila wakati, na mniweke tu kwa maombi. Hata vile nimesimama hapa, kuna kijana sangazi wangu kutoka Nairobi alikufia kwa kisima, mwili iko Nairobi, mniweke tu kwa maombi.
Ile umepitia hapa imefanya kila kazi.
Nashindwa ulikosa nini? Jumamosi kikiamkia Jumapili, mimi mwenyewe ugonjwa hata sikuwahi kumeza kota kwa meza yangu. Nikastukia tu, wananiambia dawa ndio hii meza. Nikasema hapana. Dada akaniambia siende hospitali, nikasema hospitali sitaenda. Mimi mwenyewe kulingana na maneno ya sindani, at least nimeze dawa. Niliambia mwanamke acha niende kwa hospitali Jumamosi. Vile nilifika tu kwa mlango ya hospitali hivi, sikuingia. Na nikasema naona ni kama nimepona, nikarudi kwa nyumba. Kulingana na maombi yenye waliniletea kwa nyumba, naona ilinitendea.
Asante.
Na kanisa ningeomba, kuna kijana wangu mdogo ameenda kwa Kikuyu kwa Nyeri. Ningeomba mumweke kwa maombi juu ni mambo na masomo.
Amen.
Amen.
Ambao
Maombi.
umesikia?
Amen.
Amen. Si ati ukiwa umeokoka usijaribiwa. Watoto jaribiwa, ndio wake jaribiwa kazi, lakini isikufanye uache neno. Kwa sababu hiyo neema tu ambayo unaishi ni kwa sababu ya Kristo.
Amen.
Kama Kristo ako ndani yako ungekuwa hakuna hata pale. Si ni kweli?
Amen.
Sasa kwa kila majaribu Tusahau Kristo ndani yetu. Atakupigania, atakulinda, atakulinda pale kuna mazito, kuna machungu, atakupigania. Amen. Haya, acha tupe wale kwanza.
Bwana asifiwe. Asifiwe tena. Mimi si mgeni, najua, nadhani mnanijua. Mnatuitanga watu wa wala. Kwa majina naitwa Mary. Mimi sina mengi la kusema kwa siku hii ya leo, bali tu ni kuwaomba na kuwasihi mtuzidi kutuombea kwa hali hii gumu tulio nayo huko nyumbani. Tumepoteza mama, tulimpoteza wiki iliyopita on Monday. Hatukuamini ya kwamba mama yetu ameaga. Ya ukweli, tulikuwa na machungu mengi, lakini vile tumenena hapa, ukiliita, ukitaja jina la Yesu, hakika unapata nguvu, unapata mwelekeo. Mimi naye nililia kumaliza kulia, nikasema Mungu wangu usiniache, inua imani yangu izidi penye ilikuanga, sasa izidi kushinda pale.
Kabisa. Kabisa.
Lakini Bishop, nasema ni asante, umbali umetutoa na mama yetu, kweli angeenda kitambo, lakini umbali umetutoa na maombi, nakushukuru.
Kabisa. Mungu akubariki.
Tunashukuru kanisa lote, na bado nawaomba mzidi kutuombea mpaka ile siku ya mazishi na tumalize vizuri.
Utukufu wa Mungu. Amen.
Sina mengi la kusema kwa saa hii, nasema ni asante.
Asante, Mungu akubariki. Umetuma.